Hawaja understand ya kwamba iko vita kubwa ambayo inachemuka na watu, iko watu waioni vita. Wakati hii vita ilianzia mimi, vita ilianza na mimi wakati Uhuru Muigai Kenyatta alisema ya kwamba anataka kukula lunch na ule kijana anaitwa nani?
GAUCHO.
Hapo ndio vita ilianza. Unaona? Unaona? Hapo ndio vita ilianzia mimi. Unaona? Ya kwamba huyu kijana akienda kukula lunch na Uhuru, what next? Hii lunch itakuwa nini? Hapo ndio watu wakaanza kupaka ni mimi, nikataanza kutafutiwa kosa. Wakakuja, nikakuja nika launch ile ghetto. After kukataa ya kwamba nisione Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aliniuliza wakati nilienda kumsalamia, nikitoka kuongea akanishika mkono akaniuliza, na hii sasa unapiga hii na hii umri yako, hiyo umri inakuja, hiyo nini inakuja mbele, unaweza kubali kukuja kukua youth leader wa Jubilee? Nikamwambia ongea na mzee. Mzee akiniandikia barua nafanya nini? Nakuja. Uhuru akasema ongea na Kioni, ongea na Eugene ama deputy governor, former deputy governor wa Nyeri anaitwa Karogo, ili wakulete wapi? Kwangu. Lakini nikamwambia kwa hiyo yote president lazima ni consult na Raila Odinga, kwa sababu kama si Raila Odinga singepata platform ya kuongea. Hakuna siku shingo itapita nini kichwa. Hiyo ni kwa Wajaluo. Ni kweli si kweli?
Kweli.
So lazima ni respect Raila Odinga. Raila Odinga sio mtu mbaya, iko watu wali close hiyo kitu isifanye nini? Isifanyika. Nikienda Yatta, angalieni vizuri, nikitoka kuongea hiyo video iko, nikitoka kuongea nilienda nikaongea naye sana kwa masikio. Aliniuliza kama ushaenda, nikamwambia baba, nilikuwa nataka instruction kutoka wapi? Kwako. Nilishapeana instruction kitambo. Unaona? Nikamwambia then sijafanywa nini? Sijapelekwa. Simu ikatoka ya kwamba kama naenda niende na Nuru, ambao mimi sikukataa. Na hiyo niliambiwa na Eugene. Hata Eugene immediately after alisema bado hapo. Na akaniambia kwamba kama unaenda make sure umeenda na nani? Lakini hata kabla kusema Okang'o nilikuwa nimeitisha president ya kwamba kama naenda sitaki nikuje peke yangu, nikuje hata na watu wa bunge 30. Na Uhuru akasema hiyo siku nataka niwapee time nikule na nyinyi tukipiga story. Hiyo kitu ilifanywa nini? Nikakubali. Imekanyagwa ikae, imeenda. Sasa mimi kutoka zamani nilikuwa natamani kulaunch ile nini yangu ya red ili watu wakuwe nayo wengi. Lakini juu sikukuwa na uwezo, sina pesa, nini kalonchiwa mbele yangu ile nini MDD. MDD ikilonchiwa, baba alikuwa Kongo. Akanipigia simu akaniambia iko nini inalonchiwa, utapigiwa simu. Hakuniambia nini inalonchiwa. Nilipigiwa simu after two. Ile siku inalonchiwa, Korogocho MCA akashikwa roundabout Matachi.
Matachi.
Matachi alishikiwa roundabout. Na hao watu wako hapa Bahati wana launch hiyo kitu, na mimi nikapigiwa simu na mtu mmoja kuniuzia uoga ya kwamba GAUCHO usikanyage town, unatafutwa na CID. Kumbe hii kitu inalaunchiwa itakana nifanye nini? Nikanyage. So mimi juzi nikilaunch hii kitu, siku launch ya kwamba napigana na mtu. Iko mama anatoka US. Anatoka mali inaitwa Minnesota. Na mwingine anatoka Australia. Na mwingine anatoka Germany. Ule mama wa Minnesota aliniprintia kofia 75. Wale walikuwa kwa hiyo function, watu wote hawakupata nini? Kofia. Watu wakasema ya kwamba government imenisponsor hiyo kitu. Boss, government nilikuwa natamani launch hiyo kitu na watu 500. Government wanaweza shindwa ku launch kitu ya watu 1000 na wapea kila mtu tao mbili mbili, wangeshindwa? Unaona? Nikakuwa na pesa kidogo, watu wa Jacaranda nikapea ile 200 sijui 300 300, wengine 400, wengine wa kutoka huko Dagoretti, wengine kutoka nini, nikawapea ile kidogo juu wamekuja. In fact nilikuwa na constituencies kama ilikuwa ni kama 6 7 hivi. Dagoretti ndio nani, kijana mwingine anaitwa Dadi. Na wale nililaunch nayo kitu, wengi wao ni ma youth leaders wa ODM. Wakina Makelele, wakina Makelele, wakina Matube kutoka Ruaraka ni watu wa ODM.
Kina Makelele.
Ndugu yangu, sasa hivi vile tunaongea Youth League ya ODM, mnaisikia? Mnasikia Youth League ya ODM? Sasa ndugu yangu, bunge ikikuwa strong, Inasaidia nani? Raila Amolo Odinga. Ghetto Revolution ikikuwa strong, ule kijana iko kijana ambayo ani support Ruto but hawezi kuja kusupport Raila Odinga direct, anataka mali ya kujificha, either ajifiche kwa bunge ama ajifiche kwa ghetto. Unaona? Unajua ukikuja direct mwingine anasema ah, mimi hapana. Lakini hii issue ambayo ina affect wa Kenya ina affect kila mu. Hapa bunge iko mtu wa Wiper. Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Hii hapa bunge iko supporter wa Wajackoyah wa Bangi. Hapa ndani iko mtu wa Kenya Kwanza, lakini wote wanalala nini? Njaa. Ile aende maandamano ukitumia ile jina ya bunge. Ni ukweli ama ni uongo? So mimi
Huyu hajui Kiswahili.
sasa mimi mandugu zangu, wanabunge oye, wanabunge oye, mimi nawaambia na heshima na nasema na heshima ya kwamba mimi Gaucho nilisema ya kwamba na kama hiyo kitu ilikwasa watu wengine, iko kitu moja ndugu yangu Babu Owino aliniambia ya kwamba kwa siasa kitu moja usijaribu kufanya kwa maisha yako ni kuomba nini?
Oe. Oe.
Msamaha. Ukijua ya kwamba kitu umesema uko right, usijaribu kuomba nini? Msamaha. Ni kama bibi yako apate na mwanamke mwingine alafu unasema baby please I'm sorry nini nini, unajifanya umekasirika kuliko ye. Unaona? So my friend, mimi nilisema si eti mimi siko kwa bunge ama mimi siko ndani ya Azimio. Mimi ni life member ya ODM. Nimesema na ODM zaidi ya mara tatu. Lakini wakati baba Raila Odinga after hii election ya 2022, hakuna watu waliumia kama supporters wa Raila Odinga, na zaidi Wajaluo waliumia sana kwa hii election ambayo imeisha. Kila mtu alijua Raila Odinga amefanya nini?
Imeisha.
Ameisha. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Mimi ndio the first person kufanya maandamano, sio kama ODM, kama nini? Bunge. Nikafanya ya kwanza, nikafanya ya pili, ya tatu, tukafanya ya Cherera 4. Ya Cherera 4 baba akanipigia simu tupatane na kina TJ Kajwang', walikataa kutoka hoteli ambayo inaitwa CJ's. Walifika hivi, tuko na kijana mwingine anaitwa Toi, alisimama Kibra, anatoka huko Karachuonyo lakini anasimama Kibra. Tumekuja na vijana 2000 wako pale Jeevanjee. Tulifaa tufanye maandamano saa 2. Wabunge wote wamekuja kina TJ wamekataa kutoka kwa hoteli, wanasema unajua Ruto si mchezo. Ruto anaweza ua mtu. Tukatoka mimi na Toi mpaka pale wapi? Tukienda kurari kunini pale nini ya IBC
Alifanya sawa.
anniversary. Kuenda tukirudi ndio wanatoka kwa hoteli wapige press conference peke yao. Kama sisi tushapigwa tear gas. Baba akaniita tukakutana pale Kileleshwa hoteli nyingine huko na kina Oparanya. Ndugu yangu.
Huko kwa Sheraton.
Unaona? Tukakutana huko. Kurudi nikafanya bado maandamano. Tukiimba hii ni ofisi ya Ruto, hii ni ya Gachagua. Nafikiri wewe mrembo ulikuwa. Hii ni ofisi ya Gachagua, hii ni ya Ruto. Nikisema Ruto must go, Ruto must go. Boss, ndugu yangu, wakati Raila Odinga akikuja Jeevanjee, sikumtoa kama mwana ODM, nilimtoa kama mwana. Mkikumbuka Raila Odinga akiappear, first appearance ya Raila Odinga after election ilikuwa wapi? Jeevanjee, si ndio? Mpaka watu wakamtusi ya kwamba Raila Odinga, Gaucho anazunguka na Raila Odinga amekaa kwa kiti imefanya nini? Imeraruka. Tukatoka tukakula kwa hoteli inaitwa Ajode. Na yeye nikamwambia baba tutembee tuende pale Railways. Uende ununue unga. Kufika Naivas ya Railways, OCS na OCPD wakaniambia tafadhali usikubali baba aingie kwa hii supermarket. Juu watu wako na njaa. Akiingia hapa ndani kila mtu atafanya nini? Shopping. Unaona? Kila mtu anachukua vitu. Nikaongea na baba akanunua machungwa hapo nini nini kama ya ngiri 50 ngiri 100. Unaona? Hiyo wakati alikuwa anakuja kama mtu wa kama bunge. Haikukuwa ni kama huyu Gaucho ni ODM, alikuja kama bunge. So my friend, madharau inaweza kuwa, unaweza wekewa lawama, unaweza tusiwa, lakini saa zingine unapea mtu credit mali nafaa ikuwe na nini na credit. So mimi hakuna mtu yote napigana naye eti Gaucho anasema eti yeye ni co-principal ya sijui nini nini. Mimi siko hapo. Mimi hizi vitu zote nafanya kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Na mimi nasema jana iko media fulani walisema ya kwamba wacha Gaucho anajifanya ni brand. Wacha tuchukue sisi mtaja sitaji hiyo media. Wakasema Gaucho ni brand, wacha tuchukue picha ya Omanga ya 2021. Hiyo picha ya Omanga 2021 after winning election ya bunge.
Omanga akanipigia simu na hakupigia mimi, alipigia dem alikuwa women rep anaitwa Anita. Huyu Anita alisimama women rep Nairobi. Akatuita pale KICC ya kwamba waie tent na viti. Kuenda kumbe alikuwa na intention ya kupiga nini? Picha. Hiyo picha mama alinisomea mbaya sana, Mama Ida. Nilitoka hapo sikulala. Alinisomea deadly. Hiyo wakati tayari different nimeweza kukua ya tangatanga na nini? Na watu wa nini? Watu wa Uhuru wa Kileweke. So hiyo kitu ilikuwa picha ya 2021. Ule amekaa kando ambao wanaita ni eti wanasema ni Khalwale. Ule ni Kiberenga ambaye alikuwa deputy wangu. Ni Kiberenga. Tulikuwa watu 20 kwa hiyo ofisi ya Omanga wakati alikuwa senator. Jana wakachukua ingine ya Musalia Mudavadi. Kama niko kwa matanga ya mama yake, wakaanza kusema my friend, mimi napigwa na si mimi peke yangu, hata Babu Owino mumuombee Mungu. Iko vita kubwa ambayo sisi explain na sifai ku explain kwa sababu hiyo ni vita ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya nini? Tutamaliza. Lakini mimi kama naomba nyinyi kama vijana wenzangu, tusipigane sisi wenyewe. Tuko na shida. Tunapigana na watu tayari washa make. Hao watu wako na ma V8. Sisi tuko nini? Mtu anasema Gaucho amelipwa 30 million, bibi yako na kazi, hako na nyumba. Nilisema ya kwamba mtu akijua mali hiyo nyumba iko, ende uuse unipe thao. Ukijua mali hiyo nyumba hiyo gari V8 iko, ende uuse unipe thao. Ukijua hiyo 30 million, mimi nakaa mtu niko na 30 million ama 5 million vile nakaa. So hizo ni propaganda na naomba ya kwamba utakuja kujua ukweli. Asanteni wanabunge na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi niko na.